Hii TAKUKURU Rafiki kwa wilaya ya Kiteto tumeitambulisha rasmi, na kama nilivyosema sasa tunaanza utekelezaji kuanzia Jumatatu kwenye kata ya Engusero, na tukitoka Engusero kata itakayofuata ni Patimbo. Tukitoka Patimbo tutaenda Kijungu, tukitoka Kijungu tutaenda Leiseri, tukitoka Leiseri tutaenda Sunya. Lakini lengo la huu mpango ambao unaenda mpaka 2026 ni kata zote. Kwa hiyo kwa kuanzia tumeanza na hizi kata tano. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna makabrasha nimekuja nayo, nilikuwa naomba sasa niwakabidhi waheshimiwa wa madiwani wa kata nilizotaja. Mheshimiwa Mwenyekiti, mojawapo ya changamoto kubwa pia ambayo tunao kwenye wilaya yetu ni utunzaji wa kumbukumbu. Swala kwa mfano kama la Matui na labda Nati huko, wananchi saa nyingine wanaweza wakatoa ardhi kwa hiari yao, muda umeenda kabisa, na si wengine hatukuwepo, kumbukumbu hazijatunzwa. Mwananchi leo akisema kwamba nilitoa ili eneo hapa, niliambiwa nitafidiwa, sijafidiwa. Sasa hivi sisi serikali hatuna kumbukumbu, lazima tutaona wale mwananchi anafanyaje, anaonewa, si ndio? Lakini unaweza kuta tu ni kwamba watu ambao walikuwepo kipindi hicho hawakuweka kumbukumbu. Shule imesajiliwa kwa ekari 100, lakini sasa hivi ukisikiliza wananchi, kila mwananchi unaona ana haki na ile eneo, na maana yake unaweza kuta hiyo shule sasa ni kama haipo, kwa sababu ni maeneo ya watu na sisi kama serikali hatukutimiza wajibu wetu. Kwa hiyo hii programu ya TAKUKURU Rafiki tumeamua pamoja na mambo mengine tutunze kumbukumbu za kero tunazotatua, kwa sababu swala hatuwezi tukatatua kero leo alafu kesho inakuja inajirudia tena. Niseme tu kwamba kero ambazo tutapokea kwenye TAKUKURU Rafiki, yani tunazimaliza kabisa, tunazimaliza kabisa, yani tunapatia ufumbuzi wa kudumu, na ndio maana tunataka ziwe kumbukumbu zitakuwepo ofisini kwetu, lakini pale kwenye ngazi ya kata zitabaki, ili hata mtu mwingine yote akija, hiyo hoja ikiwa raised, aseme hii ilishafanyiwa kazi na majibu yake yako hapa. Lakini pia itatusaidia pia kwenye mambo ya monitoring na evaluation kwamba je, hii program sasa ni kweli inasaidia kutatua kero za wananchi? Kama kuna mapungufu tutaweza kuona kwamba mapungufu tunayafanyaje. Lakini pia naomba pia kwa wale watumishi walioko hapa na wataalamu, tunapoenda kutatua kero huko kuna mambo ambayo yatakuwa yanahitaji ufafanuzi wenu. Kwa hiyo tunahitaji pia ushirikiano wenu. Naomba nimalize kwa kusema hivi, na naomba muamini haya ninayosema kwamba hii TAKUKURU Rafiki imejengwa kwenye misingi ya kuaminiana. Sawa jamani? Kwenye misingi ya kuaminiana, kuheshimiana, upendo na utu kwa washiriki wote. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo naomba yale maneno kwamba hao jamaa hawaaminiki tuyaache. Si ndio? Manake kuna mwingine tunatoka hapa anasema wale wasikilize tu, wanasema hivyo, akikuweka kwenye kona bwana utasema kila kitu. Hapana. Sasa hivi tumebadilisha approach ya mapambano dhidi ya rushwa. Sawa jamani? Tunataka tuzuie zaidi, kwa sababu tukizuia amna hizi shida nyingine. Tunaelewana ndugu zangu? Mimi nawashukuru sana mwenyekiti, nashukuru kwa kunipatia muda.